Jamani, mimi naitwa Edisa Matias, jina langu la sanaa naitwa Binti Kigoma. Nashukuru sana waandishi wa habari, mmeweza kuitika wito wangu. Yaani sina cha kusema, yani nasema Mungu awabariki. Nilichowaitia leo ni kwamba mimi nataka kutengeneza team Purukushani, nataka kutengeneza kipindi ambacho kitakuwa kinaelimisha watu, yani waweze kutoka kwenye mambo ambayo ni mabaya waende kwenye mambo mazuri. Hiki kipindi kinahitaji kuwa na wasanii. Sio kwamba nilikuwa nakosa wasanii mtaani wa kumuita wewe njoo shuti hivi akaja, lakini nimetaka niwe na wale watu official ambao naamini muda wote naweza nikampigia fulani twende. Yani ni mtu ambaye hajiamini yuko kwenye timu, yani ni kama mdhamini, yani ambaye amejidhamini kufanya hicho kitu. Kuna vitu nimeviandika hapa ambaye anaweza kusoma asome faster faster ili mjue ni kitu gani ambacho nakilenga. So anzia hapo.
Purukushani. Hiki ni kipindi cha kijamii ambacho huelimisha, hufundisha, kuburudisha na kufanya jamii izinduke na kujitafutia maendeleo mbalimbali pia kupitia vipengele vyake vilivyomo katika kipindi. Lengo la kipindi Purukushani ni kipindi ambacho kinaelimisha jamii hasa wale wenye matendo maovu waweze kubadilika na kuwa raia wema. Pia kinalenga kuinua vipaji vya vijana wengi wanaofanya sanaa kokote inapopatikana TBC, Azam, Star Times na TV zote zinazopatikana katika mitandao. Shirika taasisi inaweza kudhamini kipindi kizima au baadhi ya vipengele au kipengele. Shirika, taasisi, chuo, shule au mfanyabiashara anayetaka kudhamini kipindi kwa mwezi mmoja au mwaka. Muundo wa kipindi Purukushani. Purukushani ni muundo wa drama, maigizo, uchekeshaji, huzuni, furaha na kadhalika. Faida zake ni kupata watazamaji zaidi, kuongeza wigo kwa wadau na wadhamini. Imeandaliwa na Edisa Matias.
Hapa ndo tunaishia. Nilipeleka TBC wakaniambia niweze kutengeneza vipindi mbalimbali vinavyoelimisha, sababu kazi nilipeleka kazi waliipenda sana na wakanipongeza. Hivyo nikaamua nitafute watu ambao naamini wanaweza wakafanya kitu kutoka moyoni. Nikaandaa tangazo, nikaposti mtandao wangu wa Instagram, nikatangaza Purukushani bado tunahitaji wasanii 7, wa kike 3 na wa kiume 4. Walinitafuta wengi sana, lakini nikaandika pale vigezo waje WhatsApp ndo nawapa vigezo. Kwa kigezo cha kwanza kabisa nilichokiweka ili msanii uweze kumjua ni msanii ambaye anataka pambane, yani kupitia ndoto yake ionekane kuna kitu ambacho atakikumbuka, mimi nilishawahi kutoa shilingi ngapi au nimeshapoteza pesa kiasi gani. Nikasema msanii anatakiwa achangie shilingi 100,000 ili tuweze kupata vitambulisho vya wasanii, tuweze kutengeneza t-shirt ambazo tutakuwa tunapiga picha za promo, tunashoot video za promo, tumevaa t-shirt, tuweze kupata na pesa ambayo itakuwa ina promote kipindi kabla hakijaanza kulipa. Sababu hivi vipindi tunajua tunaweza tukaambiwa kitakuwa kinaruka bure, baadaye kikipata wadhamini ndo tunapata nini pesa. Lakini kwa muda huu tujidhamini wenyewe. Sio kwamba ningeshindwa kufanya na watu wangu wa karibu, hapana, lakini nimeona mtu ambaye anataka atikiwa ashiriki, inabidi aone uchungu. Alafu mtu ambaye naamini atanifuata atakuwa ni mtu ambaye anaipenda sanaa kutoka moyoni. Watu wakanifuata wengi sana, mtu nikimwambia 100,000 hivyo anakubali. Wengine kweli hawana, mwingine hana kabisa kwamba sister nataka kweli na au nitakuwa natoa kidogo kidogo, lakini nikasema hamna, sababu ningejua angekuja wengi sana, yani wengi. Nikasema atakayefika leo huyo huyo ndo namtaka. Nashukuru Mungu kuna wasanii wamefika, kuna wadau wamefika. Kitu ambacho nataka tukifanye, tunataka tuandae yani vitu vya aina nyingi vya burudani. Kuna wanamuziki humu humu watatokea, kuna ma MC humu humu natamani niwapate, niwe na wapromote, tupate kazi. Kuna hao wa muziki tupate muziki wa kusema tuna mwanamuziki kutoka Purukushani. Hivyo yani.
Habari za saizi wasanii.
Na Watanzania kwa ujumla pia na waandishi wa habari. Naitwa Asia Sudi. Nina production ambayo inaitwa Asia Production ambayo inafanya movie, ishafanya movie mbili. Hangaiko la Mtoto na Mtihani Wangu. Binti Kigoma alinifuata akanipa idea yake ya kipindi chake cha Purukushani. Mwanzoni nilikuwa nikamfanya hivi, sijui my love sorry, kwa sababu idea aliyokuja nayo mwanzoni mimi kiukweli sikuikubali. Lakini kwa mara ya pili tena akanitafuta, nilikuwa niko busy na mambo yangu, nikasema acha kwanza nikamsikilize binti. Akanielezea, nikaangalia, nikamwambia hii iko sawa. Sijui umeelewa? Kwa sababu ni watu wengi sana wako mtaani ambao wanahangaika na wakiwa na matatizo kama jinsi mlivyoona kipindi chake, hawawezi kupata wale mapolisi ambao wako sahihi kabisa wa kuwasaidia. Nikasema hii nitakusupport, sio production tu, hata mimi pia nitacheza. Kama ukiangalia mle kwenye production yake, mimi mwenyewe nimecheza mle kama mwanamke ambaye alikuwa anateswa na mume wake. Sio siri, kipindi cha Purukushani ni kipindi kizuri sana. Watanzania naomba mkipokee, kwa sababu ni watu wengi wanaoteseka mtaani. Unakuta polisi wakija mtaani wanachukua tu hela, wanataka taka zile hawazichukui kwenda kuzitupa, wanataka pesa, msipotupa mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kupitia Binti Kigoma, hichi kitu ambacho anaenda kukifanya ni kwa ajili ya kuumbuambua yale matatizo ambayo yasio na kichwa na miguu yaende kuisha, na timu yake kwa ujumla wakishirikiana na imani tutakuwa smart kama rais wetu anavyofanya nini, anavyotaka. Pia nikupongeze sana Binti Kigoma na kitu ambacho ulichokileta, na kuahidi tutakuwa bega kwa bega, utakaponihitaji muda wote nitakuwepo, nitashiriki kwa chochote kile, mimi nitasapoti kwa namna moja ama nyingine. Pia niseme tu baada ya hapo, pia na mimi nitoe ofa kwa wasanii wa muziki kama wawili ambao watakaohitaji, nitawafanyia video ya muziki bure. Bure, wenyewe tu waandae nini location. Asante.
Habari za saizi. Kwa majina anaitwa Samuel Emmanuel, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam maeneo ya Mbezi. Ni mfanyabiashara na pia anahusika na kampuni ambayo ameisema dadangu hapa.
Itaje.
Nisiseme sana kwa sababu sipo kule, lakini ni kwa Mbet ya kampuni ya Mbet nashirikiana nao.
Tulijua hutaki tubeti.
Nilijuana na binti kwenye mitandao ya akaunti yake ya Instagram, niliona video zake nikawa nimependa, nikawa namfuatilia na nikawa nimeona pia tangazo ambalo aliliweka kuhusu hii anayetaka kuianzisha. Nikawa nimeendelea kumfuatilia, nikamuuliza kwa undani zaidi kwa sababu napenda sana kusupport vitu kama hivyo, na niliona ni mtu ambaye ana kipaji na ana nia ya kufanya hicho anachokifanya. Nikawa nimemuuliza vipi mipango yako, akaniambia, akanieleza, nikataka kuonana naye. Nikapanga siku lakini hatukuweza. Siku ya leo akaniambia na mkutano na waandishi wa habari. Nikamwambia basi nitakuja tutazungumza zaidi. Na nikamwambia pia na mdogo wangu ambaye yuko vizuri kwa hapa, nikamwambia pia nitakuja naye kama utakuwa tayari kujiunga naye katika timu hiyo ya Purukushani, mtafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikamwahidi kwamba napenda vitu hivyo na mimi kama mdau naahidi kumsupport kwa kiasi changu, kwa uwezo ambao nitaweza kuweka pale nitamsupport. Kwa hiyo pia nimpongeze tu, ni jambo zuri kwa sababu itakuwa inaelimisha, inafundisha, kwa sababu tukiangalia mambo ya huku mtaani kweli bila kutumia wasanii kama hawa kuelimisha sio rahisi, lakini kupitia timu yake ambayo anaiunda itasaidia pia kurekebisha baadhi ya mambo huku mtaani. Kwa mimi kama mdau niseme tu nitampongeza, nitamsupport pale ambapo nitaweza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ali Aloni almaarufu kama Mpiluka. Ni mkazi wa Kinondoni Mkwajuni. Kwanza nashukuru sana Watanzania kwa sapoti na kwa kitu ambacho mtakiona hapa. Kikubwa ambacho mimi naweza kuzungumza kama msanii underground, nataka nizungumzie changamoto ambazo nyingi tunakuwa tunazipata sisi underground, na kitu kikubwa ambacho mimi nimefurahi kutoka kwa Binti Kigoma mpaka nikaweza kufika hapa leo. Wasanii wengi tumekuwa tukiunda magrupu, tukifanya sanaa, mwisho wa siku zinakuwa zinapotea. Unafanya movie nyingi lakini hakuna maslahi.
Unafanya vitu vingi sana lakini hakuna faida yoyote ambayo unakuwa unaipata. Mwisho wa siku makundi yanakuwa yanasambaratika. So mimi binafsi nimepitia katika changamoto hizo, na baadaye nilivyoona hazilipi nikaamua kusimama kidogo. Lakini katika pitapita zangu kwenye mitandao Instagram nikakutana na Binti Kigoma, nimeanza kumfuatilia muda kidogo. So nilivyoona tangazo lake la kwamba anataka kuanzisha masuala ya purukushani, nikafurahia sana na pia nikaamua kumtafuta, na nimshukuru sana kwa sababu alinipokea vizuri na mpaka leo nikaweza kufika hapa. Kwa hiyo sina mengi sana kuzungumza zaidi ya kwamba tunapenda Watanzania mtupokee zaidi, kwa sababu kitu kikubwa sana ambacho tutakuja kufanya hapo baadaye, naamini hivyo kwa uwezo wa Mungu kwamba Binti Kigoma ni mtu ambaye anajitoa sana, na kama ameweza kujitoa akatuita sisi wasanii ili kufika hapo tuweze kusapotiana, tunaamini tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tunaomba support yenu kama mashabiki. Asanteni sana.
Mimi tu niwaambie wadau wa Purukushani, sisi wana Purukushani, timu Purukushani tunahitaji support. Tunahitaji wadhamini waweze kujitokeza. Yaani kampuni ya aina yoyote, sisi tupo tunajiandaa kupiga kazi, yaani usiku na mchana. Tumejitoa kwa Watanzania, kwa wasio Watanzania tunawakaribisha. Timu Purukushani, mimi naitwa Binti Kigoma. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Ahmad.
Okay, tutajitambulisha. Wewe unaitwa nani?
Mabula.
Angalia kamera Mabula. Wewe msanii wa wapi?
Mpiruka. Pia atajitambulisha daka pale.
Ehe, mwingine huyo kalala sasa jamani. Mbona wewe unabaki baki nyuma? Huyu ndo cameraman wetu. Popote tutakapokuwa tumemhitaji, oya, uko wapi? Anapanda Uber, anakuja, anapanda bajaji, anatembea kwa mguu. Ndio cameraman wetu.